Serikali ya Israeli kupitia wizara yake ya mambo ya nje imetangaza kuendelea kufungwa kwa maeneo muhimu ya ibada jijini Jerusalem, likiwemo Church of the Holy Sepulchre pamoja na Al-Aqsa Mosque, ikieleza kuwa hatua hiyo inalenga kudhibiti hali ya usalama inayoendelea kuwa tete katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, mamlaka za Israel zimedai kuwepo kwa tishio la kiusalama linaloweza kuhatarisha maisha ya waumini na raia kwa ujumla. Hali hiyo iliyosababisha kuchukuliwa kwa hatua kali ya kufunga maeneo hayo matakatifu ambayo ni muhimu kwa dini mbili kubwa duniani, Ukristo na Uislamu. Hatua hiyo imeibua hisia kali kutoka kwa waumini, hususan Waislamu ambao leo wameshindwa kutekeleza ibada ya Idi katika msikiti wa Al-Aqsa. Hatua hiyo imeibua hisia kali kutoka kwa waumini hususan Waislamu ambao leo wameshindwa kutekeleza ibada ya Idi katika msikiti wa Al-Aqsa, moja ya msikiti mtakatifu zaidi duniani. Kwa upande mwingine, Wakristo nao wanakabiliwa na pigo kubwa kufuatia taarifa kwa kanisa la Kaburi Takatifu litaendelea kufungwa kuelekea kipindi muhimu cha Holy Week. Maafisa wa Israeli wameeleza kuwa kufungwa kwa kanisa hilo kutamaanisha kuwa ibada muhimu kama Maundy Thursday, Good Friday na Easter hazitafanyika katika eneo hilo takatifu, jambo ambalo limezua masikitiko makubwa kwa Wakristo duniani kote, hasa Wakatoliki na madhehebu mengine ya Kikristo. Ripoti zinaeleza kuwa hatua hii imechukuliwa wakati ambapo mvutano wa kisiasa na kijeshi unaendelea katika eneo hilo, huku viongozi wa dini na mashirika ya kimataifa wakitoa wito wa kurejeshwa kwa uhuru wa ibada na kulindwa kwa maeneo ya ibada bila kujali tofauti za kidini. Wachambuzi wa masuala Mashariki ya Kati wanaonya kuwa kuendelea kufungwa kwa maeneo hayo kunaweza kuongeza hasira na migawanyiko ya kidini, huku pia kukiathiri taswira ya Israeli kimataifa katika suala la uhuru wa kuabudu. Hadi sasa haijabainishwa ni lini hasa maeneo hayo yatafunguliwa tena, huku mamlaka zikisisitiza kuwa uamuzi huo utategemea hali ya usalama itakavyokuwa ikiendelea. Kwa sasa macho ya dunia yanaendelea kuelekezwa katika jiji la Jerusalem, mahali panapobeba historia, imani na matumaini ya mamilioni ya watu, wakisubiri kuona kama milango ya maeneo hayo matakatifu itafunguliwa tena na kurejeshwa ibada zilizosimamishwa. Je, mtazamo wako ni upo hapo chini kwa hiki ambacho Israel imekifanya huko Jerusalem? Je, ni sahihi ama sio sahihi? Dondosha hapo chini, sema comment, utakomentisha sana. Naitwa Mr. Baro, the King of all black men, and the whole wide one, that's my name.